FIFA President Gianni Infantino has reportedly offered Morocco the rights to host the 2030 FIFA World Cup
These politicians will show us shege.
in exchange for public backing as he faces mounting pressure over the abandoned FIFA Forward Enterprise proposal. Mpaka hapo sasa, mpaka tu hapo Louis, as a young man in today's Kenya, how do you feel about such a thing? Hiyo statement tu ya kwanza.
Atia?
Gianni Infantino is offering Morocco the rights to host the 2030 World Cup in exchange for publicly backing him.
As in, I thought that sisi kama CAF tuko all behind Infantino. Tena he needs Morocco kwanza ama what is this?
Sinataka, napenda vile unachambua.
Si.
Hii mambo ya kuhongwa last minute saa ile meli inazama.
Kwani Morocco wako na say aje sahii ndio
No,
Kwa dunia Morocco.
lazima ende huko?
that's the wrong way to approach it.
Alafu tena anasemaje?
That's the wrong way to approach it.
Public backing, public.
That is the wrong way to approach it, guys. You guys, najua ile kitu amja point to problem paliko. That is the baadhi kuna shida mahali. The FIFA president can offer hosting rights to a country.
Ati.
This is what we used to see when Sepp Blatter was president of FIFA. Hizi ndio vitu alikuwa anapewa chini ya maji.
Sasa hii anasema tu yani hii ni juu ya meza.
Alafu
Yani Morocco ni kweni pande yangu na mimi niwapatie World Cup.
Back. Na unajua amekuwa
Is that how the World Cup is given to countries?
Ni yake.
na they had a, they,
Eh?
Ni yake personal. Inakuwaga kwa mfuko. Tunasikia gani inakuwaga kwa briefcase.
Yeah, wamekuwa Morocco and they had a 7-hour crisis meeting huko.
Yes, emergency.
And he vowed to cling on to power.
Yeah, yes.
Hatoki, habanduki.
Ati alisema?
Habanduki? Ameapa.
Na sasa ameoffer.
Kwani Trump amempatia power mingi aje?
Na ameoffer games to a country. La msipiganie. Mkiwa tu nyuma yangu mimi mnawapatia hii.
Hii ni yangu.
Ati according to reports, Infantino made the offer during a crisis meeting with senior FIFA officials in Rabat, seeking support from one of the strongest allies as several football associations withdrew their confidence in his leadership.
Should he be looking to Morocco or to CAF?
Mimi nakwambia. Sasa umeanza kuona where the problem is.
Yes.
Yes.
Then you know now, basi African football then is controlled by Morocco.
There's no need of a neck. There's no need of FIFA's inaitwa nini, the council. Because hizi vitu ni individuals wanakutana. Infantino anampatia Morocco rights.
No, what I'm seeing is Infantino.
It also.
Sasa wacha ngwambie hivyo anasema ata cling to power. Mimi naona akifanya hivi, akifanya blunder after blunder. Sababu hapa tayari alikuwa ashafanya blunder na hii FFE.
Yeah.
Aliona vizuri sana na akakachwa mpaka na advisor wake Cordeiro.
Sasa sasa badala ya yeye sasa kwe ameona makosa yake, anaongeza makosa ingine. Naweza chukua finali niwape.
Mkin support.
Another mistake.
Mkin support. Na juzi tu ameambia tunawapatia 40 million kila mtu mkin support.
Yeah.
Akumbuke hiyo statement ndio ilifanya kwa kuna emergency meeting.
Sasa hii ingine sitaleta emergency meeting mbili.
Hii sasa ameambia country fulani.
Nitakupatia finali.
Yeah.
Kwani countries zinakuwa na vote ngapi?
Moja.
Sasa inamsaidiaje?
Mbona nendea Morocco?
Labda vote ya Morocco ni moja nono.
Moja nono ndio kusemaje?
Si kila mtu ako na vote moja moja.
Ama it's because ama it's because Morocco is now emerging as a major powerhouse when it comes to football.
Yao ni moja nono.
Sasa world,
So even if it's a major powerhouse, how many votes do they have?
Ndio nashangaa. Because what I know is that
You are in crisis with UEFA. Instead of
Na CONCACAF na the Asian federations.
ngoja naanza hivi. You are in crisis with UEFA. The body of football you come from. You are in crisis with UEFA. Wewe mwenyewe ni European.
Yeah.
Unakimbilia federation zingine kukuback. Are you serious?
Na ni federation moja, si hata a full confederation of a continent.
The people have the big yeah. Federation moja ndio imagine ujenge kujia CAF ningesema huyu jamaa anafanya politics nzuri.
Moja. Ama he knows.
I promise CAF another World Cup.
Oh, I know.
Unanielewa?
I'm starting.
That would be politics.
Ameona Morocco could be one of the African countries zenye zinaweza muoppose.
Yes.
Isn't that the case?
That is the case.
Anaona hao Morocco ndio wanaweza niletea shida huko Afrika.
Na wakiongea Africa against me, the rest of Africa will be against me.
Itafollow. Na considering power yenye Morocco ako nayo sasa Africa, wana host every other tournament.
Sasa hapo ndio Baldadi pia alisema wako na vote moja no.
Nono.
No, no.
It's not about how many votes they have, it's about how many votes they can bring to the table.
Table.
Table. So anaendea ule mkubwa wa watoto wengine wadogo.
Huyu akiongea, unaona kama vile unaweza ku attack na group ya magangster. Unaangalia the big boy. Ule mwenye aongei sana, Rui.
Rushia huyo ngumi. Uone kama wengine watasimama hapo.
Ndio maana hakuendea Senegal, aliendea Morocco.
Yes, the big boy.
The big boy.
Sasa hawa akikubaliana na big boy, sisi wengine tutaambiwa na big boy, jamaa, si twendeni hivi. Si ndio?
Morocco na CAF waki on the same side.
Yeah.
Kwani yani sisi wengine hatuna brain zetu.
Who are we not to follow them?
We cannot even attract mtu interest ya mtu kwetu ati let me talk to Kenya about what? Let me promise Kenya about what? Lakini Morocco naambiwa, I'm promising you the World Cup.
So
Daddy P, how can you promise someone the World Cup and he already has the World Cup?
Yani alienda tu kusolidify the African support yani.
Sasa unakuuliza, this offer is giving Morocco is an insult to Moroccan football. How can you offer them the World Cup yet they have the World Cup?
The World Cup.
They are hosting the World Cup in the next 3 years. Ama Daddy P, mimi niko kwa dunia gani? Huyu Infantino anaambia nini Morocco?
Itachezwa final itachezwa kwenyu.
Itachezwa kwenyu.
Sasa hiyo ndio kusema nini sasa?
Wacha wapiganie. Wapiganie wenyewe through their own stadium ile yenye wanatengeneza 100,000 seater.
Yani he is that desperate. He is that desperate.
He is. He is. Ameona anaweza poteza kura kwanza za huku Afrika. Na akipoteza za huku basi
There's nowhere to stand on. So he offers Morocco the World Cup final.
Yeah.
Let's see what Morocco reacts. Let's see how they react.